Na hayo ndio mambo yananiweka bidii, hayo ndio mambo yananiweka pressure. Yaani sina amani. Chochote ambacho kinakutia pressure, chochote ambacho kinakusukuma, that is your hunger. Yesu akawa anafundisha wanafunzi wake. Mahali kwengine Yesu anaambia Mafarisayo ya kwamba wakule mwili wake na wakikula wataona njaa. Wakashangaa, huyu mtu anaongea maneno ya matusi kwa nini? Maana Yesu alikuwa anaongea sio mwili wake, alikuwa anaongea mambo ya neno la Mungu, ya kwamba yeye ni neno na ukikula lile neno hautaona njaa tena. Na asubuhi ya leo pia maandiko inasema akawa anafundisha, anaambia watu, heri walio na kiu na njaa, maana hao watashibishwa. Sio kiu cha dunia, sio kiu ya chakula. Mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, mbali kwa kila neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mungu. Saa hii tuko katika generation nyingine ambao kuna watu wanajiita Gen Z, wengine wanajiita majina tofauti. Tuko katika vizazi ambazo ushindani uko juu sana. Tuko katika vizazi ambazo maisha, competition, ushindani katika makanisa, biashara, katika ndoa, katika life, ushindani uko na kiwango cha juu sana. Na hapo ndipo watu wanakuwa na njaa. Wakati umezaliwa na mtu, wakati unafanya biashara hapa na mwenzako anaanza yake pale, yeye anafanikiwa na wewe hutafanikiwa, utabaki na maswali. Wakati wewe utaanzisha mambo na yasiendelee, na mwenzako ataanza anafanikiwe. Watu mliosoma na wao walianza mambo, mlimaliza masomo, saa hii wako ng'ambo, wengine wameoa, wamefanikiwa, wamejenga, wako na maendeleo, wewe hauna maendeleo. Hayo mambo unayoyaweka katika akili yako yanakuingiza pressure, yanakuweka wasiwasi, yanakuweka njaa, njaa ya mambo ya dunia. Yesu anasema heri walio na kiu na njaa, lakini ya utakatifu, maana ndio watashibishwa. Saa hii mtu ambaye umeokoka wa Mungu unapaswa ukakue. Kama unataka kutembea na Mungu, maandiko yanasema tukae na tutembee na tukue kama Kristo. Wakati maovu yanaongezeka, Mungu ama mbingu inahuzunika. Mungu mara hiyo anatafuta mtu ambaye ataomba. Saa hii wako wapi watu ambao wako na pressure kwa sababu kanisa, kwa sababu wale watu wanaostahili kutegemewa hawawezi wakategemewa tena. Hiyo ndio kiu na njaa. Wakati unaona magonjwa inapeleka watu, watu wanaenda kanisani wanaombewa na hakuna msaada wanapata. Makanisa tuko nayo mengi na hakuna msaada tunapokea. Watu wanaomba na hakuna baraka, hakuna majibu wanapata. Je, mambo haya yanakutia wasiwasi? Wakati maombi yanakuwa advertised kila mahali, wakati dunia imeingia kwa dhambi, mambo yameharibika, nani ako na kiu na njaa ya kutenda haki? Huyo ndiye atakayeshibishwa. Watu wengi wanakuwa kama wanasiasa. Mwanasiasa saa hii ataitisha kama kiti cha ubunge ama MC ama urais, lakini katika mawazo yake anataka ajenge manyumba Ulaya ya kwake, anunue nyumba Nairobi, anunue ingine Mombasa, magari yake, makampuni yake. Ni watu ambao wako na ubinafsi, na watu kama hawa ndio naona wanatumia mbinu zozote ili wakalie zile vitu. Lakini mtu wa Mungu uliokoka, ukiwa na mawazo tofauti na mtu wa siasa, kile ambacho unatafuta kitakuja kwako automatic. Mungu hakuna siku atakupatia baraka kwa kutimiza tamaa zako, atakupatia kitu cha generational. Mungu siku ya leo anatafuta watu ambao wako na kiu na njaa, maana watashibishwa. Watu ambao hawaombei familia zao peke yao, hawaombei watoto wao wasome peke yao, bali wanaombea hata majirani zao, wanaombea hata wale wengine. Baraka kwako zitakuja automatic. Kwa sababu gani? Mungu ni wa sisi zote. Mungu anapoanza Mungu, kuna baraka hautapokea mpaka ubadilishe moyo wako, mpaka ubadilishe akili yako. Wakati ambapo utakuwa na uselfish, Unataka pesa, unataka baraka, ufanikishe maisha yako peke yako. Wakati unataka Mungu akupatie mafuta ili yale makanisa yote, mapasta yote uwatawale, hiyo mafuta haitakuja. God is a God of generational. Mungu anatafuta mtu ambaye ako na kiu cha njaa cha kimataifa. Unapoona kule Ulaya maovu yanaongezeka, moyo wako unakuwa na kiu na njaa, mambo yanaharibika. In the body of Christ, katika mwili wa Kristo, watu wanapochanganyikiwa, roho yako inahurumia, inakuwa na huruma, roho yako inakuwa na uzito. Wako wapi watu ambao wanaweza wakaomba, sio kwa sababu ya mahitaji yao, lakini kwa sababu ya mwili wa Kristo, ni kwa sababu ya kanisa. Wewe unajifungia tu mahali, unamwambia Bwana, mahali kanisa imefika, Bwana tutaingia wapi? Mahali wahubiri wamefika, Bwana tutaenda wapi? Bwana atakupanua mipaka yako ya kiroho. Watu wengi wanataka watumiwe na Mungu kwa mambo ya mataifa, ya kimataifa, lakini most of the preachers, wahubiri wengi wale tuko nao, wako na uselfish, wako na prophecy, wako na maunabii ya makanisa yao, maunabii ya familia zao. Hawana maunabii, hawana burden, hawana mzigo wa wale wengine wa kimataifa. Unaweza ukafunga leo na ukaomba. Juzi kuna kilipi imekuwa inatembea kwa mitandao, ati tarehe 2 dunia saa 6 usiku inaisha, na ni prophet amesema. Lakini baadaye akafuatwa kabla dakika moja akasema, la hasha, mimi sikutabiri hiyo. No, over my dead body. Sasa wewe unapoona mambo kama hayo yakifanyika, what is your decision? Wewe utakaa meza moja na watu wa mataifa mwanze, utasikia watu hawaendi kanisani wanaongea mabaya kuhusu mapasta, na wewe unasaidi na wao, unasema yes, wamekuwa watu wabaya. Mara hiyo wakianza topic ya wachungaji, wewe rudi nyuma, jitenge, anza kulia, kumulilia Bwana, mwambie Bwana, mpaka lini? Wako wapi Mungu wa Eliya ambaye Eliya alisema kutanyesha na Bwana kutanyesha? Manabii tuko nao wamechanganyikiwa. Bwana, inua nabii ambaye ataleta mwelekeo kwa mataifa. Wale watu uko nao ni watu wako na ubinafsi. Maandiko yanasema heri walio na kiu na njaa, maana watashibishwa. Maandiko pale tumesoma Genesis 42 inasema Yakobo na familia yake wakafika mahali kukakuwa na njaa, na the only source of their blessings was in Egypt. Mahali wangepata chakula ni Misri. Misri sio mahali pazuri. Mahali ukishuka tu Misri utabarikiwa. Ukiteremka Misri utakula vile unataka. Ukishuka Misri kanisa yako itakuwa kubwa. Ukishuka Misri huduma yako itabarikiwa. Pale kazini utapata cheo, lakini ni cheo cha muda. Utaishi maisha ya kujutia. Chakula kikawa hakuna kwa Kanaani, kwa mahali Yakobo anakaa, lakini akasikia kimepatikana Misri. Akaambia watoto wake, kwa nini tukae hapa na tukufe na njaa? Na nimesikia kuna baraka kule, nimesikia wengine wanabarikiwa, nimesikia watu wanakula vile wanataka, nimesikia mtu akiingia kwa siasa anafanikiwa, nimesikia kanisa. Kwa nini tukae washirika wawili? Kwa nini pastor, hii injili ya kukasa sana tuachane nayo? Wewe pastor, wacha tu washirika waingie kanisani, avae vile anataka, afanye vile anataka, bora kanisa ijae, bora tupate pesa. Pastor kwenda mbinguni, nothing of your business. Tuko na makanisa na wachungaji ambao hawajali watu tena, hawajali kondoo tena. Wao wanaangalia ile pesa itatoka baada ya ibada. Pastors ambao wanaangalia pesa yako hawaangalii kukuingiza mbinguni. Kanisa yote utaingia, uone pasta wako hataki, anakufuata sana, sio kwa ajili ya mbingu, kwa sababu ya mambo ingine. Toroka hiyo kanisa. Yakobo akaangalia kuna njaa na chakula mahali kinapatikana ni Misri peke yake. Misri is a shortcut, lakini baadaye there are regrets, baadaye kutakuwa na majuto. Kawaambia watoto wake washuke waende watafute nafaka, watafute chakula huko. Njaa ikawa nyingi. Njaa ndiyo imefanya watu wengi wakateremuka, wakashuka kwenda Misri ili Tafute chakula. Hunger, njaa ndiyo imesukuma watu, pressure imesukuma watu. Yale mambo unaishi kwa sababu ya Mungu. Ndugu yangu, usipunguze msimamo ambao uko nao kwa sababu ya marafiki zako, vile wameenda njia za shortcut wakapanda wakabarikiwa. Ile msimamo uko nayo, kaa hapo, hautajuta baadaye. Wanaweza wakaenda maili kubwa, wanaweza wakaenda safari ya mbali, wanaweza wakaenda wakafanikiwa, lakini as long as walishuka Misri, bado watajutia baadaye. Maandiko inasema kukakuwa na kiu na njaa. Njaa ikashukisha, ikafanya Yakobo na familia yake wakashuka wakaenda Misri. Ukisoma Mwanzo 26, maandiko inasema kukawa na njaa kama ile ya Ibrahimu na Isaka, akatamani kushuka Misri. Wapendwa, kuna mambo huwa inatupata na tunatamani njia za mkato. Watu wanakuja kwako, wanakupatia mawaidha, wanakupatia maushauri yanaonekana kama ni ya Mungu, lakini sio ya Mungu. Nimekuja nikwambie, kukakuwa na njaa kama iliyokuwa wakati wa Ibrahimu. Isaka akashuka akasema, wacha nishuke Misri niende nikule nikae, kwa nini nikufe hapa? Na anapo alipokuwa anachukua hatua, Mungu akamwambia, don't, usishuke Misri, usibadilishe msimamo wako. Hapo upo, kataa na hiyo msimamo. Marafiki wanaweza wakakuacha, marafiki wanaweza wakatoroka, lakini wewe shikilia hiyo msimamo, usishuke kwenda Misri. Baadaye kuna majuto baadaye. Tumeona watu wengi wakifanikiwa, tumeona watu wengi wakienda, lakini wanasaulika. Watu wengi, afadhali ukae kwa shida na baadaye uweze kufurahia kuliko furahi saa hii baadaye ulie baadaye. Maandiko inasema kukawa na njaa. Yakobo akatuma ndugu watoto wake wakaenda kutafuta chakula. Maandiko inasema waliposhuka wakakaa Misri, wakaenjoy maarea ile, wakakula vile wanataka, hata walipewa Gosheni. Na sasa nilikwambia ya kwamba katika in the land of Egypt, Gosheni iko Egypt. Wakapewa mahali panaitwa Gosheni. Yusufu akaambiwa, nimewapea Gosheni. Gosheni ni mahali ambapo hautaomba, hautahitaji utakatifu ndio ufanikiwe, hautakuwa mtu wa kanisa. Yuko umeenda kanisa sana, umeomba haujapata pesa, umetoa sadaka haujabarikiwa. Usikate tamaa, kataa kwenda Gosheni. Gosheni is a place of comfort. Watu wanafaulu hata kama wataomba, wanakula hata kama wataenda kanisani, lakini baadaye maandiko inasema walipotaka uhuru wao, ilibidi Mungu ashuke na ishara na miujiza. Na Yakobo aliingia akiwa mzima, akatoka akiwa ndani ya jeneza. Kwa sababu gani? Gosheni is a place of comfort. Hautaomba. Utasema, utakutana na watu wanakuambia tumeomba sana, hii wokovu tumekaa nayo sana. Pastor, usikuwe serious sana. Dada, usikuwe serious sana. Ndugu, usikuwe serious sana. Wewe kuwa tu mtu simple, kuwa just a church goer. Nenda tu kanisani. Hata saa hii katika makanisa introduce entertainment ili tukapate kukamata wanarika. Nataka nikwambie katika Bible, katika siku za Biblia watu waliokoka na there was no entertainment. Watu hawakuwa entertained na bado wakaokoka. Yakobo akashuka Misri. Ni kitu gani kilimsukuma? Njaa, hunger. Na Yesu anasemaje? Heri walio na kiu na njaa, maana ndio watashibishwa. Wacha wewe ukatalie kwa utakatifu, katalia kwa wokovu. Watu wakuambia uko serious sana, watu wakuambie punguza hiyo ngia, usipunguze hiyo ngia, wacha waende, bado watajutia, watarudi nyuma, watakutafuta. Yakobo akaingia na mzima, lakini akatoka akiwa maiti. Kwa sababu gani?
Walishindwa na kuvumilia. Siku za leo watu wana wokovu tulio nao wanapenda vitu vya haraka haraka, vitu vya mara haraka haraka, barikiwa haraka aende zake. Success has no deadline. Kufanya hata kama leo sina gari, sina pesa, sina kanisa kubwa, sina nini wala sina shamba, mimi si president of Kenya, but one thing in my mind, success has no deadline. Hata kama ni lini I can prosper. Hata kama ni miaka 20, miaka 50, kitu kimoja, as long as niko hai, naweza nikafanikiwa. Ondoa pressure ya watu ndani yako. Success haina deadline. Usiambiwe na mtu kabla 2025, kama 2025 hautabarikiwa. Hiyo kwa achana nayo. My brother, success has no deadline. Maandiko yanasema Isaya, wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya. Nimeambiwa tu kitu najua ni mungojee Bwana. Wapendwa, njaa iko Misri, njaa iko Kanaani, kuna njaa, chakula inasikika Misri, usishuke kule Misri. Hata wadada tumeona wadada wengi ambao wameolewa na watu wa kupita tu kwa barabara. Unakaa na wasichana kanisani kama 10, 20, wasichana wanaolewa na maharusi vizuri, matajiri. Dada unabakia pale unajihurumia, unaingiwa na pressure, unakonda, unasema hii kanisa nitaacha. Mungu, wengine wameenda, mimi nimebakia. Ndugu yangu, usishuke Misri, usipite na mwanaume yoyote, usipite na yule anapita katikati yako, ngojea yule wa kwako, usishuke kwenda Misri. Misri kuna majuto, njaa iko Misri, njaa iko Kanaani, na kule Misri chakula kimejaa. Watu wanafanikiwa haraka haraka, watu wanaendelea, wana shortcut ziko mingi. Hata kama umeomba hujabarikiwa, hujapata chochote, wewe kaa tu. We are living in a generation, tunaishi katika vizazi ambacho watu wako na kiu, watu wako na njaa ya fame, ya sifa, njaa ya pesa, njaa ya mambo makubwa. Yaani mtu anakaa ako na wasiwasi, anauliza majini inachukuliangwa wapi, ninaweza nikafanya nini? Mtu anatafuta mama wa kuombea watu. Umeomba leo Mungu hajasikia, endelea kuomba. Maandiko inasema Jeremiah 3 verse 3, niite na mimi nitakuitika na nitakuonesha mambo makubwa na ya ajabu usiyoyajua. Mapastors ni kama waganga. Wewe unaenda kwa pastor, kuna mapastors ambao there is a mystery you have not known. Katika mikono ya watu there are powers, kuna nguvu katika mikono. Kwa nini unawekea mtu mikono na kama kuna demons, kuna vitu vya kimapepo viko ndani vinachemuka, vinatoka? Kwa nini unawekea mtu mikono anasema nimesikia kitu kama umeme akaanguka? Why? Sasa wewe nenda kutana na mtu. Kuna pastors wa kishetani wanaitwa apostles of hell. Wale pastors wana nguvu za shetani. Akikuwekelea mikono, kuna vitu vinaitwa star, nyota za watu, baraka za mtu. Kichwa ndio main thing, kichwa ndio kila kitu ya mtu. The moment unawekewa tu mkono, kuna kitu kinaenda, anakuwekea anaenda. Nimeshasikia malalamishi ya watu. Unaingia kwa kanisa ukiwa na kipawa, unaingia ukiwa gifted, unaingia ukiwa mtu mzuri. The moment pastor will lay hands on you, ana transfer, unaishiwa. Kuna watu wanaishi, unajua mambo, dunia sio kimwili, dunia, the world is spiritual. Kuna mtu utaona, kuna watu ambao utaona mtu anafungua biashara hapa, mwingine anafungua hapa. Na yule ako hapa anaweka, anajenga shelves na anaweka unga mbili na maji ya kukunywa kama box moja. Na mwingine ataenda atachukua Equity akope pesa, M-Shwari, auze ng'ombe, mbuzi, shamba, ajaze stock njaa. Mwenzako kwa sababu anajua kucontrol world, anajua the mystery of powers, anajua nguvu ni kitu gani. Anafungua duka na hana kitu kiko pale. Asubuhi kila saa akija anafagia na anachukua ubani, anaweka tu kwa mlango, tundunde anasimamisha tumiti hivi, anawasha, tunatoa moshi.
Anakuja pale anasoma kitabu, anasoma, moshi inatoka, na duka yake haina hata stoko, na ako na gari kubwa ameweka kwa barabara. Anaishi town center, no unaishi huko Vikwatani. Lunch saa 7 ikifika, anafunga hiyo duka haina kitu, yeye anaingia kwa gari yake anaenda lunch. Wewe unakaa pale hata masaa mengine hauna pesa ya lunch, yeye ako pale. Mwisho wa mwezi mtu ako na pesa anaendelea na hakuna biashara anafanya. Kuna watu wanarokotanga biashara, baraka za watu namna hiyo. Na wewe hauna nguvu, haujaokoka vizuri, unaambiwa omba, hutaki kuomba. Sasa kuna pastors ambao usikubali kuwekewa. Mimi naambianga watu tu vizuri, kama mtu mjui vizuri, usikubali kuwekewa mikono na kila mtu. Saa hii ngoja nikuoneshe something. Tuseme pastor wako ama yule anakuwekea mikono ni msherati, ni mtu ya kupenda usherati, mtu yani any demonic power, chochote kiko ndani yake, nikikuwekelea mikono, I transfer what is inside me, I transfer to you. Hiyo kitu naiachilia kwako. Kama nilikuwa mtu wa kupenda usherati, mtu wa kupenda wanawake, the moment I lay my hands on you, I transfer that spirit. Hiyo roho inaachiliwa. Ndio watu wanaambia usiombeombewe na kila kitu. Wote utatoka hapa kanisani utasikia kakuruseti kwa barabarani, unaona watu wanaruka, pasa anakuja, fire fire. Wewe unaenda, wako na mahitaji na madeni wako wapi? Wewe unaenda tu uingize kichwa yako hapo. Tutatupigia simu hapa tukuombea wakati kifafa imekushika. Usiombeangwe na kila mtu, wekewa mikono na mtu ambaye unamtambua. Watu sai, watu wako na kiu na njaa ya kila aina. People have hunger. Watu hawana time za kungojea. Katika Biblia watu walingojea. Watu walingojea. Yesu mwenyewe, wacha mimi, wacha wewe. Jesus was God. Na alipozaliwa alikaa 30 years chini akingojea. Alipotokea alihubiri miaka 3 na nusu. Sasa tuko na mapastors ako na 80 years, 50 years na kanisa, na hawezi hata akaombea homa ikaondoka. Mapepo inakaa kwa kanisa iwezi ikatoka. Kwa sababu gani? Watu waliharakisha, hawakungojea. Yesu alikaa 30 years, ako na kipawa, yeye ni Mungu, lakini akangojea. Alipotokea hakuongea mambo mengi, hakuhitaji muda mrefu, miaka 3 na nusu dunia ilipinduliwa. Kwa sababu gani? Unapongojea, unapokaa katika waiting process, unaiva, unatengenezwa, ukitokea unatokea ukiwa salama. Ni kama msichana. Saa hii kijana uoe msichana ajui hata kukatakata kitunguu, kukaranga mboga ajui, hajafundishwa, utakuwa kwa shida. Mafundisho huwa ni mazuri, na wale watu uko nao ndani ya mwili wa Kristo hawataki kungojea, hawataki mafundisho, hawataki kungojea. Musa alikaa wilderness na akachunga kondoo Laban, akakaa wilderness. Watu wengi wanaona ni mateso. Ndugu yangu, dada yangu, hata kama leo uko kwa shida, hiyo sio shida. Majaribu yale unapitia, that is your wilderness. Kuna Farao ako mahali, kuna watu wako mahali. Bwana anakutengeneza, anakuandaa. Ukitoka utatoka, utakuwa kama Mungu mbele ya hao maadui, kuliko utoke mara moja na una power, hauna nguvu za kutosha. Wapendwa, watu walio duniani, Paulo anasema katika Ephesians chapter 6 verse 10, anasemaje? Finally my brethren, be strong in the Lord, mkuwe na nguvu katika Bwana. Kwa sababu gani? Ulimwengu ambao tunaishi ni ulimwengu uko na shida, ni ulimwengu watu wako na powers, wako na nguvu za giza. Watu wanatembea vile wanataka, wanafanya vile wanataka, wanatishia wengine. Paulo anatuambia tukuwe na nguvu. Kukakuwa na njaa, watu wakawa na njaa. Badala ya Yakobo wakae wavumilie, akatuma ndugu zake akawaambia, kwa nini tupe hapa? Waambie washuke waende Misri, kule Misri kuna chakula, washuke. Mbona tupe hapa? Waliposhuka baba yao akafuata, aliingia akiwa mzima, alitoka akiwa amekufa. Waliregret. Walipotaka kutoka haikuwezekana.
Ilihitaji mtu atumwe, walihitaji miujiza ndio watoke katika bondage waliokuwa ndani yake. Kuna watu wamepata mali wanalia. Kuna watu wamefanikiwa wanalia. Wanajutia kwa watafanyaje. Wanajutia ku maintain the covenant. Maagano waliofanya na mizimu, wanashindwa vile watafanya. Wameua watu, wamemalizana nao, sasa wataua nani? Kuna watu wamefika mwisho. Na unaambiwa kwa shetani, kwa Freemason, kwa Illuminati, the moment you enter, you cannot come out. Kuna kilipu kingine nimeona kwa mitandao inasambaa. Jamaa amekuwa wa kishetani na akatoboa siri zao, akafa. Sasa juzi alikuwa anazikwa, akazikwa na gari akiwa mzima pa. Watu wako kwa shida. Tuko naishi katika dunia ambayo watu wako na kiu na njaa. Watu wanatumia nguvu by all means, lazima nitafanikiwa. My brother, sio hivyo. Kuna kungojea Bwana. Baraka za Mungu hazileti majuto. Wacha wale wanaenda haraka waende Misri, chakula imejaa, lakini kuna kujuta baadaye. Kwa sasa hauna chakula, Kanaani kuna njaa. Watu ambao walikuwa watu wa ahadi kama Yakobo walitekwa, walikamatwa, walisukumwa na njaa, wakasikia njaa wakashindiwa, ikabidi washuke na wao waende Misri. Yesu anafundisha anasema, je, mwana wa Adamu akirudi atapata imani katika dunia? Hiyo imani ataipata tena? Tulikuwa na watu wazuri, watumishi wa Mungu tuliowategemea. Kanisa ilikuwa inategemewa, lakini leo kanisa haitegemewi tena, kwa sababu watu ndio waliokuwa kwa madhabahu walikaa, njaa ikawalemea, kiu ikawalemea, wakashuka wakaenda Misri. Kanisa haina maana tena, watu wanaishi vile wanataka. Wako wapi watu ambao wangetegemewa? Wapendwa, njaa iko. Mimi sitakudanganya ati nikwambie ukiokoka, ati leo nikutangazie nikwambie ukiokoka utapata pesa, utakuwa na gari, utakuwa tajiri. No, nitakudanganya. Kwa sababu gani? Wakati ambapo unakiri, unaokoka, kuna mtu unamwacha anaitwa shetani, na shetani huwa hapendi kushindwa. Hayo ulimwengu unaenda, atataka kushindana na wewe, atakuchallenge, atashindana na wewe. Kitu ya kwanza ukitaka kujua Mungu ako upande wako, ya kwamba umesimama na umeokoka vizuri, angalia kama wewe ni mtu wa majaribu. Kama haupitii majaribu, tukimaliza ibada njoo tukuombee. Kama wale majirani unakaa na wao hawakusengenyi, hawaongei vibaya kukuhusu, something is wrong with you. Ni kama saa hii wale marafiki wao mko nao, wale marafiki mnako nao, uko na marafiki wengi. Shida ambao mnapendana sana ni kwa sababu hakuna mmoja wenu ameenda hatua, akapanda hatua. The moment mmoja wenu atapanda hatua, chuki itatoka pale. Kule bara tumetoka saa hii tuko na maadui wengi. Saa hii wewe umekaa hapo kule bara, uko Mombasa, uko na maadui. Ango yako ni adui yako, kazini yako, hadi yako ni maadui zako. Kwa sababu gani? Kuna mambo walikupangia, kuna vile waliona familia yenu hamutaendelea, na kwa sababu umeanza kuonekana mwangaza, chuki ikatokea pale. Mungekuwa mko kwa shida, mungekuwa mko ndani ya tule tunyumba twa kuanguka, mvua ikinyesha mnatafuta kama nafasi mulale, chakula ni shida. Ndugu yangu, wale majirani zako, madima kazini yako wangekupigia simu kila saa, lakini kwa sababu mahali walikufungia, ulijaribu katoka, uliomba Bwana akakutoa. Hivyo ndivyo hata leo namba yako walitoa kwa simu zao. Kwa sababu gani? Kuna mahali uliwaacha. Mtu ukitaka kujua you are walking the right way, angalia majaribu, angalia vile shetani anakuzunguka. Kama hauna majaribu, kuna urafiki mko nao na shetani.
Angalia hata ile makanisa watu wako na maji. Pastor anasimama, anahubiri, wapendwa, mbarikiwe sana. Barikiwa na wamwagia tumaji kidogo. Warogi wanakuja tu kukula sacrament. Mrogi anaenda. Hiyo kanisa itajaa ndani na nje. Wakitaka miradi kujenga hawezi hata wakaomba ile waombe hapa nani? Unacheza wewe. Kwa sababu gani? Shetani hawezi jipiga vita. Yule tayari amekwisha mpossess. Anataka wewe. Unajua majaribu yanaletwa kwako kwa nini? Shetani anataka kufuruge. Hiyo imani wachane nao. Hiyo kanisa wachane nayo. Hiyo ndio shetani anafanya. Na kama ungesema leo uko na urafiki na yeye, ndugu yangu, haungejaribiwa. Ungekaa Nyali, ungekuwa na gari, ungekuwa na pesa. Lakini kwa sababu the moment ulisema nimeacha shetani, sitabadilisha wokovu wangu na chochote kile, hapo ndipo you drew a line. Kuna mstari ulichora ya vita. Shetani anakutafuta leo. Hiyo ndio Paulo anasema, count it all joy, hesabu kuwa kama furaha, mpendwa, unapoingia katika shida, hesabu kama furaha. Kukakuwa na njaa, watu wako na njaa. Njaa ulio nayo leo inakusukuma uingie wapi? Ile njaa uko nayo inakusukuma. Kijana uko na njaa, vijana wenzako wameoa wote, wanakudanganya, wasichana wanaisha, wasichana waishi. Kaa Kanaani, kuna njaa, kuna pressure, kaa pale. Siku yako ikifika utatoboa na utakuwa na shida. Siku mimi nilikutangazia tu hapa kanisani siku moja, nikakwambia kijana uowe leo, mwezi mmoja ya pili umekonda, nitajua wewe kwa nyumba hauna amani. Ulikuwa mtu mkubwa, hauna basaka ni ati umekonda konda, kwani una ulcers? Pressure. Kwa sababu gani? Hata umeona wasichana wanaolewa ukadanganywa ati wanaisha, wewe ukatafuta, utachukua kisirani. You die very early, utakufa mapema. Hata zamani tulikuwa tunaona wazee wa zamani, mzee anaoa hata bibi 6, 7 na hakuna shida. Sasa hivi kijana jaribu kuoa hata bibi 2. Utatoa shati uweke chini, viatu. Zamani mzee anaoa hata wasichana na hakuna shida. Saa hii jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wako na njaa, wako na pressure, watu wako na pressure, njaa iko ndani ya watu, generation. Heri walio na kiu na njaa ya haki watashibishwa. Utashibishwa. Lakini ukiwa na kiu na njaa ya maovu, unatafuta pesa utishie watu, unatafuta pesa ukalie watu wapige saruti kwako, hautaipata. Omba tu Mungu ombi rahisi. God, make me a blessing to my generation. Mungu atakubariki. Baraka kwako, pesa hazitakuwa na shida. Saa hii kama leo tunalipa kanisa, uko na pesa, mwambie Bwana sina pesa ama niko na pesa. Kama Bwana utanisaidia, hiyo pesa wanarokota kila siku. Kama Bwana utanisaidia, if God will bless me, nikitoka na kurudi, hiyo pesa itatangazwa tena. The Lord will open your doors. Bwana atafungua milango yako. Ukitransfer tamaa zako, ukitoa nje, uweke Mungu ndani yako, Bwana atakubariki kwa sababu your heart is open. Juzi nikakwambia ya kwamba angalia zile familia. Umesikia mtu anagonga, mama unavuta sufuria, unaweka chini ya kitanda. Ndio watu unamwambia mtu hapa ni town bwana, hapa ni kujipanga. Unamwambia hata Waswahili wanasema karibu twala, si tule twala. Sasa hiyo ni pilau umeficha tu. Hautawahi pendelea, hautawahi fanikiwa. Lakini mtu ambaye anabarikiwa ni mtu hata kama wageni wamegonga wamebisha, toa kile kidogo uko nacho mama, pea watu wakule. Kesho Bwana atakupatia cha kimataifa. Usikubali, be a woman. Yaani toa hiyo akili yako ya pale huko, panua moyo wako, open your heart, na Bwana ataujaza. Kanisa ndio hii, tunaangalia, unasikia pastor anahubiri aking'ang'ana.
Spika inasumbua na wewe hauna pesa, mwambie Bwana, kama Bwana utanipa pesa, pastor atanang'ana tena. Unafungua moyo wako, Bwana atakufanya generational. Ana alikaa bila mtoto for many years, akawa anaenda yule mama walioolewa pamoja, akawa anamtishia, anaposimama anasema, Bwana, naomba unipe mtoto huyu, mama ajue mimi si tasa, ajue mimi ni kiboko yake. Anafunga 40 days, anatoka tu, anasikia kuna maji ya uzima inauzwa, anaenda ananunua. Katika akili yake alikuwa anatishia mama mwenzake, huyu mama mwenzake ni muovu na yeye ni mtu mzuri, na akaambukizwa uovu, maombi ya kutishiana, baraka zake zikachelewa. Siku moja akajiandaa, akaomba, ikafika mwisho, akaenda kwa manabii ikashindikana, akatafuta maji akashindwa, anointing service akafanyiwa ikashindikana, akaamua kubadilisha moyo wake, akageuza mawazo yake, akasema, Bwana, nimesikia unatafuta nabii wa kutawala Israeli, mimi sina mtoto, ni tasa. Let us make a deal, nipe hiyo mtoto na nitakupatia prophet. Haikumaliza time, maombi yakafunguka. Siku ya leo watu wanaomba kutishiana maisha, watu wanaomba kutishiana. Ile siku ingine nikakwambia usikuwe mtu mubaya kwa sababu ya mwenzako mubaya. Be a good man with a good heart. Usikubali watu waovu wakuambukize uovu yao. Usikubali. Wao wanatafuta mali na ujanja watishie watu. Tafuta mali yote yako, tembea to the glory of God. Chochote ambacho akitapatia Mungu utukufu kwa maisha yako, Bwana atakiondoa. Lakini the moment utafungua moyo wako, mwambie Bwana, katika ndoa yangu, katika wokovu wangu, katika maisha yangu, receive all the glory, Bwana atakuonekania. Lakini wakati wowote ule ambao utakuwa unaomba na sifa na kiburi, hakuna baraka utapata. Watu wako na kiu na njaa. Tunaishi ulimwengu ambao watu wako na kiu na njaa, watu wako na pressure. My brother, nimekuambia success has no deadline. Endelea kumngojea Bwana. Wapendwa, watu kama Yakobo, men of promises, watu walio na ahadi, waliteremka wakashuka Misri. Wewe ni mtu wa ahadi, you are a child of promise. Do not compromise. Usishuke Misri. Wewe katalia pale, dada pale kazini unafanya kazi, watu lazima walale na manager ndio wapate promotion. It is rather uretire ukiwa cleaner kuliko kuwa CEO ambaye amecompromise. Injili kama hiyo watu hawapendi sana. Wanasemanga, pastor, it doesn't matter. It doesn't matter, pastor. But I tell you, it matters. It matters. It matters because of your destiny. It matters because of where you are going. Watu leo hii wako na pressure, wako na kiu cha mambo mengi. Mapasta wengi tumewaona wanaanza vizuri, watu wa wokovu wanaanza vizuri, baadaye kule mbele wana compromise. Pasta ambaye kanisani kwake wandada hawakuingia na matrosa madhabahuni, wandada waliingia wakiwa wazuri, hawakuingia na manguo za kufunga. Hata wanawake, hata mabibi wa pasta, kuna makanisa ukiingia, hata bibi ya pasta ukimwangalia utauliza huu ni Asha ama ni nani? The moment atatangaza I am the mother of this child, ndio hata wewe utashangaa. Ndio anapaka rangi, nywele ataongeza, kiatu ndio hiyo, nguo ndio hiyo. Na ni mama ya kanisa ya washirika. Watu wana compromise kwa sababu gani? Pastor, ukikuwa tight sana. Unaona hii kanisa hii pastor, tupasa automatic ndani yako. Hata watu wa mataifa wanasema unatafuta mke mzuri, kuwa na wewe kuwa bwana mzuri. Utafute msichana mzuri na wewe ni mkora. Hiyo kitu haiwezi, hiyo maombi haiwezi jibiwa.
You have to align yourself. Lazima you align yourself. Unajitengeneza na ile kiwango unataka. Kijana, kaa maisha ya utakatifu, kaa maisha mazuri. Bwana atakupatia msichana ambaye ukimwacha kwa nyumba anakaa kwa nyumba, hata kupea pressure na wasiwasi. Lakini siku hizi tuko na watu, mzee ajui password ya mama, mama ajui ya mzee, na si waishi ni watu wanakaa pamoja. Hata hakuna mtu anaweza toa kilo ya mwenzake. Hawaaminiani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulitaka mtu mzuri na wewe ni mkora, ati unataka ati automatically Bwana nipe malaika, hautapata malaika. Apandacho mtu ndicho unavuna. Maandiko inasema katika Mithali, moyo unaonywesha wengine utanyweshwa. Kile unataka leo, anza kutengeneza tabia ya hicho kitu. Unataka kuwa international, tafuta chakula, tafuta pesa, nenda kwa manyumba za yatima, peana kule. Mwambie Bwana, make me a blessing to generations. Tafuta watoto hawana school fees, mtaitia hata kama ni kitabu, hata kama ni kiatu, hata kama ni 500, pea mzazi wake. Bwana, hiyo moyo wako unauandaa wa kimissionary, wa kimataifa. The Lord will bless you. Lakini ati sasa unaomba, Baba, nataka niwe mtu wa kusaidia watu, nataka niwe mtu wa kubariki watu, nataka, na haujaanza mazoezi, hauna hizo tabia, hakuna kitu utapata. Utashinda, utatoka hii kanisa uende ile ingine, uende hii. Ukitaka kubadilisha watu, kitu ya kwanza, change their hearts. Badilisha mioyo yao. Badilisha moyo wako. Chochote kile unahitaji kwa Mungu leo, maombi yako unataka yamjibiwe leo, change your mind, change your heart. Badilisha moyo wako. Hakuna vile utapenda pesa sana na ujidanganye unapenda Mungu sana. Hakuna mahali tunasoma Genesis tunaambiwa ati Kaini alitoa shilingi 10 na Abeli akalete milioni 1. No, maandiko inasema sadaka wote walibeba wakaleta, lakini Kaini akakataliwa. Alipokataliwa, sadaka yake ikakataliwa pia. Kwa sababu gani? Ya mafikira na mawazo yake yalikuwa mabaya. Leo hii unaweza ukakuja na shilingi 50 kanisani, ukatoa na akili nzuri na Bwana akakubariki. Lakini tuko na makanisa leo, pastor ukimaliza ibada anapewa bahasha, anasema nataka watu wa 1000 moja. Baada ya siku 3, can I prophesy? 3 days utakuwa tajiri ya Mombasa. That is conmanship. Leo pastor anatafuta pesa, mwambie pastor kama una njaa kuitishe pesa vizuri. Usijaribu kupeleka conman. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wako na kiu na njaa. People are under pressure. Leo swali kwangu ni moja. Uko na kiu ya njaa ya nini? Watu wanatakikana, Mungu anatafuta watu walio na kiu na njaa ya utakatifu, watashibishwa. Makanisa ambayo yako na kiu na njaa, makanisa ambayo hatuna maomba na tukosekane mbinguni, lakini tuombe, tukuwe na kiu na njaa. Bwana, it is my prayer, washirika ambao umenipatia, siku moja nikifika mbinguni niwaone wamekaa vile wamekaa, hakuna moja atapotea. That is my prayer. Lakini watu wengi wakiona washirika vile wanakaa, ukikaribisha pasta kanisani kwako anakuuliza pasta, wakikaa hivi hiyo ni kama pesa ngapi? That is their target. Sio kama pasta uko na uhakika watu hawa wote wanaenda mbinguni. That is not their target. But let our target today, geuza moyo wako ya kwamba ukuwe na kiu na njaa ya mambo ya mbinguni. Siku moja nilikwambia ukitaka kubarikiwa, ukitaka kuna mambo umeongea mengi na yakakataa. Leo geuza hiyo maombi. Anza kuombea kanisa, ombea pastors, ombea watu ambao hawajaokoka. Kuwa na mzigo na watu wa kimataifa, wale wamekataa, baraka kwako zitakuja automatic. Kwani siku moja Pastor Chris alituambia, alitushuhudia akatuambia baraka nyingi za kanisani huwa maombi mengi kuna percentage inaenda kwake. Kwa sababu gani? Hata kama hata kuja kufunga ombe ashinde hapa, Kuna kitu alifanya, alitoa kikamrepresent. Sasa akuwe kanisani asikue, hata leo tumfukuze kanisani tusimfukuze, automatically in the spirit world. Watu wanapoomba, hata akiwa ako Nairobi, ako Ulaya, akitamka tu, hizo baraka lazima zitamkamata mahali yuko. Blessed are those who hunger for righteousness. Ukuwe na kiu na njaa, Bwana atakushibisha. Watu ambao wako na kiu na njaa. Mtu ameanguka, ameacha kanisa, ameingia kwa dhambi. Usiseme nilimuona kitambo. Tulijua huyo hakuokoka. Huyo pasta tulimjua kitambo. Hata vile alikuwa ananyoa, anapenda kukaa na wasichana wasichana, tulijua ni mkora yule. Usicheke mtu wa Mungu akianguka. Anza kumundai kwa Bwana, muombee kwa Bwana, mwambie Daudi alianguka na akaomba na akaregeshwa. Bwana, ukianguka mwenye haki anaweza akaanguka na mara ya saba akaamuka. Mwamshe mtumishi wako. Lakini watu tulio nao leo, hata saa hii Mackenzie mpaka leo ako jela. Wangapi wameombea Pastor Mackenzie? Mnasema kitamuramba tu. Hamwezi mkamuombea. Yaani akifa leo aende kuchomwa na shetani ndio mnafurahi, si ndio? Lakini Mungu anatafuta watu ambao watajifungia, wamwambie Bwana hata kama Mackenzie maana una ushahidi aliua, hujui. Hujui my brother. Saa zingine ombe hata kama mtu amefanya dhambi, wewe usikuwe wa kwanza kuhukumu. Omba, mwambie Bwana, mateso ya mwenye haki ni mengi. Mwenye haki anaweza akaanguka mara saba na ya saba akaamuka. Simamisha mtumishi wako. Wanajeshi wakienda vitani, mmoja akipigwa risasi, wenzake wanamuokota, wanamweka kwa gari, wanamweka kwa ndege, anapelekwa hospitali. Lakini kwa mwili wa Kristo, ndugu akishikwa na dhambi, watu wanafurahia. Ni SMS kwa WhatsApp, kwa Facebook, kwa Instagram. Unajua kuna kitu watu wanaita status ya WhatsApp. Kristo peke yake, watu wanafurahia wenzao wakianguka. Lakini leo tunaomba Bwana atupe roho ya kwamba tutafurahia wenzetu wanapoanguka. Usifurahi mwenzako anapoanguka. Usifurahi mtu anapoanguka, anaacha kanisa, amepatikana na maovu. Heri walio na kiu na njaa ya utakatifu watashibishwa. Wewe uko na kiu gani siku ya leo? What pressure? Ni kiu na njaa ya aina gani uko na? Usiende mahali kwa sababu watu wanaenda. Usifanye vitu maana watu wanafanya. Kuna majuto. There was hunger in Canaan. Kulikuwa na njaa, lakini Misri watu wanakula vizuri. Misri watu wanaenjoy. Misri watu wanafurahia. Yakobo akatumana, hata yeye akashuka. Ndugu, ni wewe tunakutegemea. Ndugu, dada yangu, leo mbingu inakutegemea. Wewe ndiye uliyebakia. Usishuke Misri. Hapo katalia hapo. The God of Shadrach, Meshach, Abednego, hata ukipita ndani ya moto. Mungu aliwatumia walikuwa wachache. God is not a God of majority, is a God of minority. Gideoni anaambiwa chagua vita, wanajeshi waende vitani. Akachagua watu wengi. Bwana akaangalia akasema, hawa jamaa watajipiga kifua. Akamwambia punguza hii raia, punguza hawa wanajeshi. Kwa sababu gani? Bwana anataka akikufanyia muujiza, Bwana akikuinua, hakuna masaa utajipiga kifua, utasema hapa nimefika ni Bwana. Watu walinifungia, watu walisema siwezi. Wapendwa, it is not about smartness. Sio kwa sababu najuana na watu wakubwa. Mordekai na Esther hawakujuana na watu wakubwa, but they relied on the power of heaven, they relied on the favor of God, wakapata kibali. Mordekai aliyekuwa na uawa, maadui zake wakauawa. Esther aliyekuwa yatima akakuwa mke wa mfalme because ya kurely kwa Mungu. Usishuke kwenda Misri. Kanaani kuna njaa na shida, lakini Misri watu wanakula vizuri. Don't go there. My brother, wewe ndiye mbingu inakutazamia. Mbingu, wewe ndiye mbingu inakulilia. Mbingu inakuangalia. Watu walikuwa wengi wameshuka Misri. Mbingu inakuangalia. Ukishuka utatoka mzima. Kaa tu hapa ulipo. Usiende mahali kwa sababu ya pressure.
Wanasema, unajua pastor, yule msichana nilimwoa kwa sababu ya sympathy. Nilimhurumia tu, mateso alipitia, hana wazazi, na brother. Sympathy. Pia watu wanaweza wakakuhurumia wakakutoa kwa mipango ya Bwana. Wanaona vile unateseka, wanakuhurumia. Waambie msinihurumie. Yusufu anawekelewa kuwa amelala, alikuwa anataka kurape mke wa mfalme. Kama ingekuwa ni kanisa la leo, angepata washirika wakimhurumia. Lakini kama Yusufu angehurumiwa, watu wakate rufaa, waweke hiyo waende kotini, washtaki, Yusufu angeingia katika nafasi yake alikuwa amewekewa na Bwana. Saa zingine ni vizuri pitia tu katika moto. Kazi ya moto ni kurefine. Mtu ambaye amepitia katika moto, akishatoka pande ile nyingine, anakuanga pure gold. Huwezi kuwa dhahabu kama hujaingizwa kwa moto. Ingizwa, hata ukipita kwa moto mwambie Bwana asante. Ni watu wangapi leo ukipitia shida utamwambia Bwana asante? Watu wengine ukiingia kwa shida leo unaanza kulia, unatoka hii kanisa unaenda ile, lakini jua ya kwamba unataka mambo makubwa, unataka kuwa mtu mkubwa. Dhahabu ndiwe kuwe original, inawekwa ndani ya moto, tena moto utawashwa zaidi ili kile kinaweza kikamelt, kimelt, dhahabu original ibakie. Kuna mambo Bwana atataka akuchome, ndio originality, ndio mkombozi, a warrior, apostle, prophetess, mwimbaji mzuri atokee. Na wewe unataka maisha ya chenga, shortcut, hapa umepitia. Siku ya leo hata kama uko kwa shida, begin to tell God thank you. Maandiko nasema katika Philippians chapter 4 verse 4, katika mambo yote yaenda, mwambie Bwana tu asante, hata kama watu wako against you, hata kama vita vimechacha, begin to tell God thank you for all things. Simama tu na miguu yako.